Assalamu alaikum, hamjambo jamani, wapenzi wangu, rafiki zangu, wahisani wangu, mnaonipenda, msionipenda jamani. Sijui hata nianzie wapi kuzungumza. Tumeingiliwa na tapeli nchini. Tapeli, tapeli na tapeli huyu anatoka Makunduchi. Mimi nilizani Makunduchi hakuna wasenge, kumbe wasenge wapo. Kashazoea kufirwa kwenye vidao na kwenye mikoko bibi, mpaka anadondosha simu mpaka inampotea. Umenifahamu? Akashakufirwa tena poe chuale apoe samaki bibi, toka juzi anashawishi Mau, samaki tayari, samaki tayari, hutaki kumnunulia mzee wako? Nikamwambia nataka. Umenifahamu? Haya, mzee wangu nikamuuliza nataka samaki gani? Akanambia nataka tasi. Nikamuuliza tasi unauza kiasi gani? Tasi 7 kwa shilingi 10,000. Nikamwambia basi mimi nataka shilingi 15,000. Umenifahamu? Basi tuma 20,000, tuma 20,000. Nikaituma sababu mimi siko Tanzania, niko Ulaya. Nikatuma ile pesa. Baada ya kuituma, kwanza kabla ya kuituma ile pesa nikawa kama ile nina uzito. Maana huyu mimi jamaa huyu jamaa Makunduchi huyu msenge anafika kwenye video huyu nimemjua kupitia TikTok. Mimi simjui, hanijui, kanaambia yeye anaitwa Yasir au Simon, anakaa Makunduchi. Mimi nilizani Makunduchi hakuna wasenge, kumbe wapo. Chama kikubwa rais hakina bibi, anafirwa kwenye vidao bibi na kwenye mikoko, alafu anapoachua ale na samaki. Ndio anavyotuhadisia mwenyewe. Sasa mimi nikaituma ile pesa bibi. Sasa nilipoituma ile pesa nikamwambia hebu nitumie samaki niwaone. Umenifahamu? Ah, samaki nitakutumia. Ngoja sasa hivi niko barabarani. Bibi wewe sijatumiwa samaki. Alfajiri ya huko kwenu, ya huko Tanzania alfajiri. Kanitumia message, Mau, nipe hiyo namba ya huyo mtu wako atakayekuja kuwachukua samaki akawachukua Kwerekwe. Haya. Mimi nikapigia simu wazee wangu, shangazi yangu, nenda mjini kuna samaki huko ataleta, mtagawana na mama na nani na Abduli. Nikamtuma Abduli, nenda namba hii hapo, mpigie simu huyu anaitwa Simon, maana anajiita jina lake Simon au jina jingine anajiita Yasir mwenyewe. Basi mimi watu nyumbani wakaenda mjini, maana wazee wangu hawako mjini, hawakai mjini, wakaenda zao mjini. Wanasubiri samaki, bibiwe kila akipigwa simu yuko Cheju, sijui yuko Tunguu, sijui yuko wapi, hafiki. Tapeli kanitapeli 20,000 inamtoa roho Hanisi huyu. Jamani, 20,000 yangu wa Makunduchi nitakutukaneni mpaka mtashika dabu na mwambie huyu Hanisi wenu huyu Hanisi alioshindikana anafirwa kwenye vidao na mikoko airejeshe 20,000 yangu. Upo? Ehe, mwenyewe nimesema niwanunulie wazee wangu samaki leo, ale samaki mzuri. Kanshikilia anauza samaki msenge gani? Msenge unanuka vumba, msenge unafirwa, alafu ndo unapoachuale na samaki. Ushika dabu yako, nataka pesa yangu irejeshe, sina haja ya samaki wako. Wa Makunduchi, mwambie Makunduchi mwenzenu huyu Hanisi kibonge. Mesi ya kuona Hanisi mnene ndio kwanza yeye. Kumbe anafirwa kwenye video akishakuwa samaki anenepe mashavu yake kumaanina. Kuma mamayo kuma, msumari wa chuma unopita ukivuma. Upo upande chuma upande shaba, ushika dabu yako, nataka pesa yangu 20,000 uirejeshe mbwa wewe. Jamani, huyu tapeli. Huyu mtu asija akamwambia nipe pesa yako na nauza samaki, asija akatuma Huyu tapeli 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 tapeli. Kanitapeli 20,000. Si kitu kwangu. Kilichonikera kunihangaishia wazee wangu, nishawatuma wazee mimi ndo sipo, mimi natumisha tu. Nishawatuma wazee wangu, nendeni mjini leo mtapata samaki bibi, mtakula mtajifaragua. Lo. Msenge kanyoosha, msenge kantia mjini. Lo. He? Maana kantia mjini kaniona sijui siko mjini, niko Ulaya bibi, wewe mtu wa Ulaya wameniona nina mapesa bibi, 20,000 nimemtoa roho bibi, kanyoosha msenge huyu. Nyo, tipwa tipwa tetema. Pesa yangu 20,000 nataka uitoe, na usipoitoa nitakuwatukana wa Makunduchi yote mpaka atakwambia pesa yangu itoe kumanina. Kumamamayo. Nyo, pesa yangu itoe 20,000. Msenge gani huyu? Msenge njaa, msenge kibonge. Nyie wa Makunduchi huyu msenge huyu mnamfira vipi huyu? Hebu niambieni mnamweka mkao gani huyu msenge huyu alionitapeli 20,000 kwa mamaye? Kanidanganya anauza samaki, kumbe hauzi samaki, kanitapeli 20,000 yangu. Bora sasa angeniomba tu mao nina shida 20,000, hata angeniomba 500,000 ningempa. Wangapi watu wananifuata private, mao nina shida 500,000, na shida ya milioni natoa sasa hivi. Sina mbea mbea mbea, sina mbea. Yaani umaskini sasa hivi bye bye. Kwa nini kanitapeli 20,000? Itamtumbukia nyongo kwa mamaye wa Makunduchi. Nasema kwa Makunduchi nyote, msenge wenu huyu mwambie na nilipe pesa yangu mamaye. Msenge huyu kwa kunibia 20,000 huyu. Kanibia 20,000, shida yake nini? Msenge kibonge. Sijui anaye kwa mkao gani anapofirwa. Ndio maana simu zake anazipoteza kila siku. Anafirwa mpaka simu anazitumbukiza kwenye maji. Heshi kufirwa kwenye vidao na mikoko kwa mama. Nataka pesa yangu 20,000 wa Makunduchi, nakwambieni, wa Makunduchi. Kaeni kwa kutulia, mna msenge kwa anaitwa Yasir Simon, msenge kibonge. La! Je, kusikia shamba kuna msenge ndo msenge huyu kwa mama. Kanibia pesa yangu 20,000, kanidanganya nauza samaki, samaki gani?
Samaki hao hawafiki. Nataka pesa zangu kumamamae huyu. Nyo! Kumamamae kuma ipitayo kivuma, upande shaba upande chuma. Kuma ya mama yako. Nataka pesa zangu unizirejeshe. Na kama una mzee, una baba yako na mamako wa Makunduchi wenzi wote, pesa zangu muzirejeshe 20,000. Huyu akunibia 20,000. Kaniona Nikolai na mapesa nimekuwa tajiri ndo aniibie 20,000. Bora hata ungeniomba shoga yangu mimi Hanisi mwenzio nina shida ya pesa 20,000 ningekugaia, sio kuniibia na kunitapeli mbwa wewe. La! Huyu akuninyosha mie sikubali, tutanyoshana. Pesa yangu 20,000 italipwa. Wa Makunduchi muandamane, pesa yangu 20,000 itailipwe. Nyoni. Ndio maana mnakaa kwenye nini ardhi yenye mawe. Huna haja hata kutafuta foundation ukaenda kutafuta mawe ukanunua. Mawe yako huko, ila ukichimba unakuta jiwe. Hali imekuwa ngumu bibi. Hanisi ananiibia. Lo, Hanisi kibonge huyu akuniibia mimi 20,000. Kwa mama wa Makunduchi nyote mtailipa pesa yangu.